Yes, ladies and gentlemen, popote ambapo unaifuatilia hii ni session nyingine tena ya Live na Gee ambayo nimesha kuletea exposure za aina tofauti tofauti kupitia hii session, na ni kwa kuzungumza na watu tu, kwa sababu siku zote naamini kwamba tunapata elimu through wale watu ambao wanapitia vitu au wanajifunza vitu. Sasa kuna mtu ambaye nazungumza naye hapa, mabibi na mabwana, huyu ni Sharon Miss Africa International. Na Sharon bana, nilitamani kuzungumza na mtu ambaye yupo kwenye hii tasnia yake ya urembo, na leo nimempata kwa sababu juzi kati nilikuwa nimefanya attempt nyingine pia ya kumpata mwingine, lakini leo nimempata Sharon na yuko Accra, Ghana, na nataka nijiunge naye hapa usikie kile ambacho anakifanya kuiwakilisha Tanzania. Kama umepita pia kwenye akaunti ya BASATA utakuwa umeiona, na baadhi ya akaunti za watu ambao wanaipenda sanaa ama tasnia ya burudani na urembo kiujumla Tanzania, kwa sababu mmoja wetu anapotoka nje ya nchi anakuwa ametuwakilisha. Lakini hapa huwa nataka kuzungumza na mtu kuhusiana na hicho anachokipata, kwa sababu kupata nafasi ni jambo moja, unaweza ukapata ushindi au usipate, lakini hii process kuna vitu vingi sana tunajifunza. Hey Sharon, you look beautiful tonight.
Hello. Ah,
Yani umependeza.
asante.
Okay, so Sharon, umeniambia uko Accra, Ghana, na tunapishana masaa 3, imagine.
Ndio. Yeah, tumepishana masaa 3 huku sasa hivi saa 12.
Hebu tupe feeling ya kuwa ni mara ya kwanza unakuwa Ghana, si ndio?
Ndio, ni mara yangu ya kwanza kufika Ghana na nashukuru Mungu nimefika Ghana kuwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Miss Grand Tanzania 2024. Miss, I mean Miss Africa International.
Yeah, Miss Africa International.
Yeah.
Okay. So, kabla tujaingia deep kwenye hicho ambacho umeenda ukiwakilisha, tupe kwanza experience ya ni mara ya kwanza. Kwanza ushindi ulikujaje? Yaani ulipataje hizo taarifa? Safari ikaanza, mapasipoti yalihusika?
Okay, safari yangu ya hadi leo kufika hapa, kufika Miss Africa ilianzia Miss Grand Tanzania, ambapo Miss Grand Tanzania mwezi wa 8 ulifanyika mashindano, walikuwa wanahitajika washindi watatu. Mshindi wa kwanza alikuwa anaelekea Miss Grand International, wa pili alikuwa anaenda Miss Cosmo Vietnam, alafu na mimi ambao naenda Miss Africa International huku Ghana.
Wow.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kimekufanya umefeel kama sipo Tanzania?
Vitu vingi kwa sababu kwanza tu masaa kupishana ni kitu ambacho nilikuwa sijawahi kuexperience. Alafu nimekutana na watu wapya, vitu vingi vipya, ndio.
Wow. Okay, so tuingie kwenye tasnia ya urembo. Huwa natamani kuongea, nimeshaongea na marafiki zangu kadhaa ambao wengine ma Miss Universe, Miss Tanzania ambao nawafahamu kadhaa kina Diana and stuff. Na kuna swali moja huwa natamani kulijua. Wewe unapoona watu unavyojihisi wewe ni Miss au unaenda kushindania urembo, ni kitu gani ambacho kinakufanya una feel au unahisi watu wana appreciate muonekano wako ama wana appreciate personality yako kama mrembo?
Nadhani watu hawawezi waka appreciate urembo peke yake, lazima na personality yako ingie pale, kwa sababu urembo haimaanishi tu ni ile sura nje, bali kuna tabia, kuna akili, kuna ujasiri. Ni vitu vingi mrembo anakuwa navyo ili aitwe mrembo, sio urembo wa sura peke yake.
Wow. So, hebu tupe background kidogo ya wewe Sharon, huku Tanzania. Unatokea wapi? Umefikaje kuwa mrembo? Ni kitu ambacho ulikuwa unakiota siku nyingi. Tupe safari yako kwa ufupi.
Safari yangu imeanza nikiwa shuleni. Nilikuwa napenda urembo sana tangu nikiwa nasoma. Mimi sijasomea Dar, nimesomea mkoa wa Mara na pia nimezaliwa huko.
Vita ni vita mra.
Nimemaliza Ndio. Nimemaliza elimu yangu ya primary na sekondari kule, nikahamia Mwanza. Mwanza nimesoma elimu yangu mpaka chuo, ambapo nimemaliza chuo mwaka jana. Nimemaliza diploma ya uuguzi na ukunga pale Mwanza College of Health and Allied Sciences Bugando.
Wow, na sasa hivi umeingia kwenye urembo. Tuingie kwanza hapo. Okay. Wewe pekee ndio unaiwakilisha, na ili ushinde unahitaji kuwa na nini na umejiandaa vipi so far?
Ili kushinda nahitajika kuwa na kula nyingi, nahitajika kuwa na project tayari ninayo, ambapo project nilikuwa nimeanza kipindi bado naingia kwenye Miss, nilikuwa nimeanza hata kabla, ambao project yangu inahusu kupunguza idadi ya vifo na uzao wa watoto njiti Tanzania. Ndio project nimekuja nayo huku, nataka niendeleze na Mungu akisaidia niweze kufungua foundation yangu. Kitu kingine ambacho unapaswa kuwa nacho ili ushinde, uwe na vigezo unavyovitafuta, uwe na ujasiri, uwe na heshima, uwe na tabia njema kiujumla, uwe mrembo, uwe msafi, uwe kiongozi.
Okay. Turudi kwenye kozi yako plus urembo. Kwa nini ulichagua upande huo? Ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda kutoka nyumbani. Kwa nini ulichagua hiyo kozi specific?
Okay, mimi nilichagua kuwa muuguzi mkunga kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa napenda. Napenda kusaidia watu. Hivyo mimi nikaona kitu pekee ambacho kitanifanya nikutane na watu na niweze kuwasaidia ni hii kozi. Unajua ukiwa muuguzi, ukiwa mkunga, unauguza watu wengi, unasaidia watu wengi na unaokoa maisha ya watu pia. Kwa hivyo nikaamua kujiunga na kozi ya ukunga na uuguzi. Na pia ndio maana unaona hata mradi kazi wangu unahusu kupunguza idadi ya vifo na uzao wa watoto njiti Tanzania. Kwa hiyo nimeelekea mule mule kwenye afya.
Okay. So, naomba turudi kidogo kwenye, sijui kama una interest na siasa, lakini natamani kujua uwepo wa rais mwanamke. Huwa najaribu kuwauliza wasichana wengi au wanawake ninaoongea nao kwenye hii session, umeongeza kitu chochote kwenye wewe kuwa binti na jinsi ambavyo unajaribu fursa? Achana na mambo kabisa ya kisiasa, just tu wewe kama mwanamke na yeye kuwa mwanamke kwenye nafasi kubwa vile.
Ndiyo, kuwepo kuwa na rais mwanamke umetufanya sisi mabinti au sisi wanawake kuwa na ujasiri zaidi, tuseme tumekuwa majasiri zaidi na tumekuwa tukiwa na niseme ile uthubutu tofauti na ilivyokuwa zamani. Sasa hivi wanawake wengi tumekuwa tukithubutu kufanya vitu vingi kwenye siasa tunajaribu, kwenye urembo tunajaribu, yani tunathubutu na tunaweza.
Okay, sasa turudi kwenye issue hizo za urembo. Hivi Beyonce ana ngoma yake moja anasema kama anatamani, anasema kama angekuwa mwanaume kuna mambo ambayo yeye anatamani kwamba tungekuwa tunayaelewa, yani ingekuwa noma sana, tungewa treat mnavyotakiwa. Wewe kama mwanamke ukikaa kwenye hiyo nafasi, ni kodi gani ambayo unaweza ukanipa mimi kama mwanaume ama kama wanaume ambao unahisi ilibidi tuwafanyie wanawake hivi, lakini waga tu hatuelewi?
Swali ni gumu kwa sababu kila mtu ana utofauti wake. Kwa binafsi, sisi ni viumbe ambao tunapenda yani nyinyi hamwezi kutuelewa sisi kwa sababu
Hamueleweki. Sharon,
tunaeleweka, lakini hamjui ni nini tunataka.
Nyinyi wenyewe hamjui mnachotaka.
Sisi tunafahamu tunachokihitaji.
Sisi tunajuaje? Okay, mnataka nini?
Sisi tunataka upendo, tunataka heshima, utulivu.
Okay, upendo, heshima, utulivu. Alafu nyinyi mnatupa nini?
Ndio. Tunawapa heshima, amani na furaha.
Nimependa hiyo win-win business. Okay, so uko Accra kwa siku ngapi?
Niko Accra kwa siku 10,
Wow. Ni tarehe ngapi final?
Tarehe 14.
14 mwezi huu hapa.
Ndio.
Okay. So, kwa matokeo yoyote yatakayotokea Sharon, tayari kuna hiyo opportunity ambayo umeshaipata, kuna exposure ya Ghana, kuna watu utakutana nao, kuna connection mpya utatengeneza, kuna platform ambayo hata mimi nimekufikiria tumefanya interview hapa. Ni nini ambacho umepanga kufanya na hiyo exposure yote ambayo unaipata kwenye hii project ambayo imekupeleka huko?
Okay. Nimepanga nikirudi Tanzania niendeleze project yangu ambayo ni kupunguza uzao na vifo vya watoto njiti.
Okay.
Nitaiendeleza na pia nitajaribu kufungua foundation ambayo nitaanza kwa ngazi ya mkoa, zeni taifa, na Mungu akijali inaweza ikafika Afrika pia.
Oh, wow.
Ndio.
Hivi unasaidiaje? Najaribu nataka tuongee kwenye vitendo kabisa. Yani ndio, yani ina sound kama kisiasa.
Okay.
Kama ile elimu nasemaga kwenye jukwaa kwamba unajua mimi wakina Diana wasijui nini FGM inaitwa.
Nasaidia.
Alafu unafanyaje? Unaenda mtaani unafanyaje? How is it doable?
Kwa mfano kwa upande wangu mimi ninatoa elimu kwa mama wajawazito, ninatoa elimu mahospitalini, ninatoa elimu kwa watu wote jinsi gani ya ni nini, yani pale walipokuwa pale kabla ya kuwa na mimba unatakiwa ufanye nini na baada ya kupata mimba unatakiwa ufanye nini. Unajua watu wengi hawajui au hawapati ile elimu ya kabla ya ujauzito. Unakuta kwa sababu unakuta mtu hawezi ukazaa mtoto njiti kama kwenye nyumba, kama kwenye mimba ulikuwa unafuatilia lishe vizuri, kama ulikuwa unakunywa zile vitamin supplements vizuri, unazulia clinic, huwezi ukapata mtoto njiti.
Yeah.
Kwa sisi tunachofanya tunatembelea mahospitalini, tunatoa elimu kwa mama wajawazito na kwa waliojifungua pia na kwa watu wote, jinsi gani ya kufanya ili kuepuka kuzaa mtoto njiti, na hata kama wamemzaa ni jinsi gani wafanye ili kufanya yule mtoto aishi.
Okay. Kuna story gani behind wewe kuchagua? Kuna mambo mengi ya kuchagua, kwa nini ulichagua watoto njiti specific? Kuna story?
Ya, kuna story kwa sababu mimi nimesomea uuguzi na ukunga, hasa pale Bugando ndo hapo niposomea na ndo location zetu zote tunafanyia pale hospitali ya Bugando. Kwa hiyo nilikuwa nashuhudia vifo vingi vya watoto njiti na nilikuwa nashuhudia idadi kubwa ya watoto njiti wanaozaliwa. Kwa hiyo ile kitu ikanifanya niingie kuchunguza, kufanya utafiti ni sababu gani zipo nyuma ambazo zinasababisha idadi kubwa hivi ya watoto wanaozaliwa njiti na idadi pia kubwa ya watoto wanaofariki njiti.
Okay.
Kwa katika kuchunguza kwangu nikaja kugundua sababu mbalimbali ikiwemo kunywa pombe wakati wa ujauzito, kuvuta sigara, kuwa na magonjwa sugu, yaani ni sababu nyingi.
Yeah. Okay.
Kwa ikanibidi nianze kufuatilia na baadaye nikapata majibu yangu na ndipo nikaja na project hiyo.
Wow. Okay, kwenye tasnia ya urembo ni nani amekuinspire?
Wameniinspire watu wengi kwenye urembo, ameniinspire Mheshimiwa Jokate Mwegelo, kaniinspire Nancy Sumari, ya wameniinspire watu wengi.
Na, umewataja wanataka top 5 at least.
Top 5, okay. Flaviana Matata,
Flavi.
Mwingine Tanzania tu au hata nje.
Tanzania. Mbona bado hata bado hujamaliza Tanzania?
Kuna Roseman Fele.
Okay. Imagine simjui.
Yes. Ni wa kizazi kipya.
Oh, wow. Mwingine?
Kuna Millen Magese.
Watano? Nilikuwa namsubiri Millen. Wewe.
Ndio.
Nilikuwa nashangaa inawezaje ukamaliza top 5 bila Millen, sababu wengi naongea nao huwa wananiambia Millen Magese ni mmoja ya watu ambao wali. Okay. So, thank you bana kwa kuliwakilisha taifa. Mimi ni kupongeza sana kwa hapo ulipofika so far.
Asante.
I really appreciate nikiona kuna mabinti wana move sasa hivi wanaiwakilisha nchi and stuff kama hizo. Karibu Tanzania.
Asante.
Karibu Tanzania and I hope utaacha jina huko, ikibidi tuchukue ushindi kabisa urudi Tanzania.
Asante. Amina. Ushindi tunao.
Amina. Haya mamilo.
Amina.
Wasalimie huko. Nimewaona mashosti zako. Mmefikia hotelini na mashosti. Naomba niwe mbea kidogo.
Ndio. Ndio, hawa ni washiriki wenzangu kutoka nchi mbalimbali.
Okay.
Ila ulomuona ni roommate wangu ambao ni Miss Ghana.
Wow.
Yeah.
Oh, ni experience moja kali sana. Mnaongea lugha gani zaidi?
Kiingereza.
Tell me Kiswahili kipo huko. Nani anaongea Kiswahili mwingine mbali na wewe?
Kiswahili anaongea kidogo ni South Sudan. South Sudan kidogo anaongea Kiswahili na Kenya.
Okay. Kwa ndo watu pekee mnaokutana kuongea Kiswahili.
Ndio, na wenyewe pia hawajui sana.
Kwa hiyo wewe mara nyingi ni Kiingereza unaongea.
Ndio, na pia kuna wengine hawajui hata Kiingereza, wanatafasiri, wanaongea ki Portuguese, wanaongea lugha mbalimbali za kwao.
Okay. Mmeshaanza kula misele nani Accra au bado mpo ndani hotelini?
Bado tuko ndani ya hotelini.
Okay. Basi ina noma, karibu bwana, tutaonana ukirudi kwa ajili ya interview. Nilikuona kumbe ulikuja Planet Bongo. Nilikuwa sijui kama umewahi kuja Planet Bongo.
Na mimi ni producer wa hiyo show, lakini sikutanagi na watu mara nyingi.
Asante.
Lakini yeah, nimependa kwamba universe imetukutanisha tena na unaiwakilisha nchi. All the best.
Thank you.
Poa poa. So guys, huyo ni Sharon na anaiwakilisha Tanzania kwenye Miss Africa International na ataleta taji hapa kwetu.
Haya basi.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com.